Watu wa Mungu, niko mahali hapa kwa jambo moja ambalo ningetaka mjue kwamba nimekuja kwa ajili ya huyu Sara. Kuna vitu ningependa nifanyie, ningependa vitu ambavyo nampatia nifanyie. Saa hii kazi imekuwa ngumu zaidi, mambo ambayo ningemwambia nafaa nimpatie mission ya kwanza, anafaa aweze kuondoka na Jimmy. Sasa sikia niwaambie, Mwenyezi Mungu anapenda basi watu wenye hekima. Leo nimekuja na habari njema, tena habari mbaya. Dada Sara,
Naam, Mtume Ulumu.
leo nataka uende mission pia wewe wako pia watu, tumeelewana?
Ndio, Mtume Ulumu.
Jimmy na wewe muondoke mahali hapa, umeelewana?
Tumeelewana, Mtume Ulumu.
Mwende msaidie, kuna mtu pale anaumia.
Ndio, Mtume Ulumu.
Sasa za haya inafaa uongee na watu kwamba waambie kwamba wakusaidie kihela, maana huko ni mbali.
Ndio, Mtume Ulumu.
Ongea nao waambie huko ni mbali,
Ndio, Mtume Ulumu.
wakusaidie kihela ili uondoke.
Sawa, sawa, nimekusikia Mtume Ulumu.
Na pia ujue kwamba kazi ya Mungu haipendi kubishana. Vile Abrahamu aliambiwa aondoke, basi akaondoka. Leo nahitaji nikwambie kwamba Mwenyezi Mungu ako na wewe Dasara. Mungu hawezi kuacha na Mungu hawezi kufanya ulale njaa.
Ndio, Mtume Ulumu.
Wale waliokudharau Dasara,
Ndio, Mtume Ulumu.
leo hii najua wameshangaa sana.
Amen.
Nakwambia jikaze, enda hiyo mission, kisha uniambie umemaliza.
Ndio, Mtume Ulumu.
Ongea na watu wa Mungu, waambie kwamba wote mimi niko nao, sitawaachilia na kila mmoja nampatia nguvu zangu. Umeelewana?
Tumeelewana, Mtume Ulumu.
Basi ongea nao, naondoka.
Guys, pia I'm Dada Sara na imekuwa emergency kuitwa na Mtume Ulumu mahali hapa. Najua nadhani wengi wao mmesikia venye mtume amesema, na hii mission Mtume Ulumu amenipea kwenye ananituma ni mbali, na amechakua katikati ya vijana wake wote, amenipea Jimmy. So guys, ile kitu nawaomba tusikose kuitikia mwito wa Mtume Ulumu, kwa maana anatenda. Mtume Ulumu akifanya kitu inakuwa ya ukweli. Ukimlilia shida zako anakuponya. Ukimwambia uko na madhaifu kwa boma yenyu anakuja anakutembelea. So amenichakua, kuna mission, kuna mahali watu wanaumia. Sasa sijajua ni watu wa aina gani, lakini itabidi nichukue Jimmy tuanze safari. So guys, nawaomba tu nikiwa nimesimama hapa kama Dada Sara, mliona jinsi niling'ang'ana tukapata raha. So tunataka shukuru Mtume Ulumu aturudishie shukurani. Amesema tutahaya gari. Guys, mi niko hivi sina, Jimmy pia hana. So nawaomba mnisupport kwa hii mission Mtume Ulumu amenipea.
Anything you have utatusupport tuhaye gari, gosi amesema tuhaye gari tusiende na public. So please, nawaomba msimame na mimi, then mshare na mlike na msubscribe na mkinisupport nitasema Mungu awabariki kwa ule mwenye atakuwa ameamua anasimama na dada Sarah ili tuone ni hiyo mission Mtume Olumu ametutuma ni nini imefanyika mahali pale, juu amesema ni mbali. So guys, thanks, narudishia Mtume Olumu shukurani. Hizo ndio mission mimi hupenda, watu wa Mungu wasiumie, watu wa Mungu wasiteseke. Na mimi niko hapa, niko na uwapo wa Mungu na Mtume Olumu pia ako hapa ananisimamia. So guys, watch this video, subscribe, like na utusupport. Wakati utaiona utasikia hiyo message ya Mtume Olumu, mwenye ako na any atanisupport. Hii safari tuende na Jimmy. Tukipata mahali penye tumetumwa na Mtume Olumu, tutawaonyesha, hata nyinyi wenyewe mtaona kweli Mtume Olumu anaona mbali, na tena tutaenda kusave hao watu wenye amesema tuende tuwasave, but hajatuambia ni watu wa aina gani, but najua Mungu atatuongoza tufike pale, na mbarikiwe sana. Amen.